Asante, shukran. Kwanza kwa majina ni Marwa Chamberi, kocha msaidizi kwa Kagera Sugar. Nimechukua nafasi hii kusema ni kweli kesho tunakuwa na mechi, tunacheza na Young African. Ni kweli mechi ya kwanza tulicheza tukawa tumepoteza, lakini hii ya kesho tunakuwa tunacheza nyumbani. Tumekuwa na muda mzuri wa maandalizi ambao tumekuwa nao. Kipindi hiki ambacho tumekuwa na AFCON tumeutumia vizuri kwa kuhakikisha kwamba kuna sehemu zile ambazo tuliona tuna mapungufu kuweza kuzifanyia kazi, na nafikiri kama tumezitendea haki. Kwa hiyo kesho tunaenda kuangalia pale tumefanya inafika wapi. Tunajua wale ndio wanaongoza, ni timu nzuri Yanga. Timu nzuri, timu ya moment sana iko juu. Na kikubwa tutaenda kuheshimu siku ya kesho, tutacheza very tactical kwamba tutakuwa na nidhamu katika mchezo huo, tukijua kwamba ni timu kubwa. Pili, tumekuwa na mechi ya juzi ya FA ambayo tumecheza tarehe 30. Kwa sisi ni kama ilikuwa kama sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi hatukitazamia sana, sisi ambacho tunafikiria ilikuwa ni sehemu baadhi ya maandalizi yetu kuelekea mechi ya kesho. Kwa hiyo tuna imani hapa tuko sawa, tunasubiri mechi ya kesho tuweze kuingia na kuweza kujaribu kuweza kupata point 3.
Na maswali?
Coach, mnaenda kwenye mechi hii ikiwa ni misimu miwili sasa.
Pardon?
Coach, mnaenda kwenye mechi hii ikiwa ni misimu miwili hamjapata matokeo mbele ya Yanga. Labda maandalizi yakoje kuhakikisha kuwa hamruhusu bao na nyinyi mnaenda kupata matokeo?
Yeah, kama nilivyotangulia kusema Yanga timu kubwa. Timu kubwa, timu imewekeza compare na timu zingine, sana sana kwenye timu yetu, niseme timu yangu imewekeza kutushinda. Kwa hiyo ina wachezaji ambao kidogo tunakuwa wamekuwa wakitushinda kwa sababu ya quality. Kuna quality ambao wanakuwa wanatuzidia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo sisi tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuweza kupambana nao. Tunacheza nyumbani, kwenye mpira lolote inawezekana. Kwa hiyo tutacheza nyumbani, tutatumia home advantage kwamba na sisi tuweze kupata ushindi. Hamna mwalimu ambaye hataki ushindi. Kwa hiyo na sisi tunataka ushindi siku ya kesho.
Ya, kocha, bila shaka kuna maeneo ambayo yalikuwa yanawafanya msipate ushindi kwenye michezo iliyoisha. Ni maeneo gani na ni kwa namna gani mmeyafanyia kazi mnapoelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga ambao uko bora kweli?
Sio kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa yanasababisha tusipate ushindi. Kulikuwa na labda upungufu wa kitu fulani kinapungua. So maeneo yale yapo, sema ni uwajibikaji na sisi wenyewe kuyafanyia kazi kama walimu, kwa sababu mchezaji sisi ndio tunawafundisha, sisi ndio tunawaandaa. Kwa hiyo inategemea tumewaandaa vipi. Yale maeneo tumeshayagundua na tukayafanyia kazi. Nafikiri tumefanya, shida yetu kubwa ilikuwa katika sehemu ya umaliziaji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi imeturudisha nyuma, tunakuwa hatupati magoli ambayo yanawezesha sisi kupata ushindi. Kwa hiyo tumefanyia kazi na kidogo tumeweza kuongeza kama wawili kwenye dirisha dogo, japokuwa bado hawatakuwa tayari kucheza. Kuna Hamza Abdalla ambaye alikuwa hefu, tuko naye pale tumemleta. Kuna mwingine anatoka Simba anaitwa Musa, nafikiri Mohamed, naye hajafika na tuna imani hajawa tayari kucheza kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo unaweza kuona kuna step ambayo tumeweza kuifanya kuweza kupata suluhu la kile ambacho kinatusumbua katika timu.
Swali la tatu na la mwisho.
Mwalimu, labda kuelekea mchezo wa kesho kuna mchezaji yote ambaye
Ya, kama nilivyosema, hao ambao tumepata wageni kwa mchezo wa kesho hawatakuwepo. Nafikiri kuna vitu bado havijakaa sawa, lakini kuelekea mechi inayofuata baada ya mechi ya kesho watakuwepo.
Kwa niaba ya wachezaji nipende tu kusema tunamshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho tulikuwa mapumziko, tumejaribu kufanya mazoezi mazuri tukitarajia katika michezo ambayo imebaki hii miwili kwa ajili ya kumaliza mzunguko wa kwanza ambao ni wa Yanga tunaenda kutekeleza hapo kesho. Lakini kiujumla tu mimi na wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Maswali?
Nashukuru. Tumesikia vizuri maelezo yenu kama wachezaji ambao tayari mmejiandaa, lakini imekuwa na kipindi cha mapumziko marefu kidogo hapa. Pengine hamfikirii kuna namna ya taathiri kuelekea mchezo wa kesho?
Uzuri tuko na walimu wameona ni wapi ambapo tulikuwa tumeteleza kwa mechi zilizopita, na kwetu ni fursa kubwa. Niseme tu ni fursa kubwa kwa walimu, wamepata utulivu wa kutosha kuangalia ni wapi ambapo tulikuwa tunakosea, tumekosa matokeo kwa muda mrefu, lakini naamini Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii itatupa fundisho kubwa sana kuelekea mechi yetu ya kesho, na mimi nitaanza vizuri inshallah.
Mko kwenye nafasi nzuri kwa msimamo wa ligi, lakini kwa kesho mnakwenda kucheza mchezo mgumu mkiwa katika uwanja wa nyumbani. Pengine Wanakagera watarajie nini?
Kwanza ndugu mwandishi, niseme tu mchezo sio mgumu. Mchezo sio mgumu, tunacheza na timu ambayo tunaifahamu. Si mara ya kwanza sisi kucheza na Yanga. Tushacheza zaidi ya misimu minne sasa, tumekutana zaidi ya mara 10. Kwa hiyo ni vile tu tahadhari za kuweza kuzichukua, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri wenye quality kubwa tofauti na sisi, lakini hatuna nafasi ya kusema tuweze kuwahofia Yanga, hapana. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika kesho, mimi na wachezaji wenzangu ni vile tu kufuata maelekezo ya mwalimu na kujua ni wapi ambapo tulikosea ili tuweze kukava na kuweza kupata matokeo. Yote yanawezekana.
Pengine Mkandara, kuelekea kesho, mashabiki wa Kagera Sugar watarajie kuanzia kesho kwenda mbele, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Wawe na amani tu na wajiamini kwamba timu yao inaenda kupambana, na kinachotakiwa kwetu sisi ni matokeo. Pointi 3 ndio cha muhimu zaidi, hakuna kingine.